Nimemaliza kupiga kura kumchagua mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Kibingo A na nimetimiza wajibu wa kikatiba. Uchaguzi wa serikali za mitaa kama nilivyosema mwanzo na ninavyosema siku zote ni uchaguzi muhimu sana. Kwa hiyo sio uchaguzi wa kuchukulia poa, ni uchaguzi ambao watu wote tunapaswa kushiriki kwa ukamilifu wake, kwa sababu ndio uchaguzi wa viongozi ambao wanashughulika na masuala ya kila siku ya watu wetu. Nchi zingine za Kiafrika zina viongozi wa kimila, machifu ndio wanashughulika na masuala kama ya ardhi na kadhalika. Sisi tuliachana na mfumo huo toka baada ya uhuru, tukachagua njia ya kiraia ya wananchi kupiga kura kuchagua viongozi wao, na hiyo ndio njia ambayo tunaifanya hivi sasa. Nawaomba Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kupiga kura kuchagua viongozi wao katika ngazi za vitongoji kama sisi tulivyopiga hapa kwenye kitongoji, kwenye ngazi za mitaa kwa maeneo ya mijini na kwenye ngazi za vijiji kwenye serikali za vijiji. Na nafurahi kwamba nimetimiza huo wajibu na nimeendelea kutimiza huo wajibu siku zote. Kwa nimeshapiga kura yangu hapa Kibingo A, mamlaka ya mji mdogo ya Mwandiga. Nafurahi kwamba watu wengi wamejitokeza kupiga kura, na hii ni ishara njema kwamba watu wanachukulia uchaguzi huu kwa uzito mkubwa, na mchakato hapo umeenda vizuri. Mgombea wetu na mawakala wamenieleza kwamba kila kitu kinaenda sawa hapa kituoni kwetu na watu wanapiga kura kwa amani kabisa, hamna vurugu yoyote. Kumetokea matukio machache ya kura bandia kukamatwa katika eneo hili la mamlaka ya mji mdogo Mwandiga, lakini vijana wamefanya kazi, wamedhibiti na wanaendelea kudhibiti. Kuna uhakika kabisa kwamba tukidhibiti hilo, kazi itakuwa nzuri sana na wananchi watapata viongozi ambao wanawataka wao wenyewe.
Ukiachana hapa Mwandiga kwa kukamatwa kwa hizo kura feki, lakini kuna maeneo mengine ambayo yanaarifiwa kutokea baadhi ya rabsha rabsha kwenye huu uchaguzi, labda una nini cha kusema katika hilo?
Katika manispaa ya Kigoma Ujiji, wagombea wetu wa mitaa mitatu wamekamatwa. Tuko tunashughulika nao kwa ajili ya kuondoa polisi, na wakala katika kituo cha Mwanga Sokoni kata ya Katubuka naye pia ameondolewa kituoni, na tumekuwa tukishughulika na jambo hilo kwa muda wote. Viongozi wetu wamejigawa kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kudhibiti hali hii. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua zinazostahiki kwa njia ya amani kuhakikisha kwamba wananchi wanapata viongozi wao ambao wamewachagua wao wenyewe, na tunawasihi watu ambao wanasimamia zoezi hili la uchaguzi watende haki, watu waweze kuchagua viongozi wao, na washindani wetu pia waache hii jambo la kutengeneza kura za bandia, kwa sababu zina najisi mchakato wetu wa uchaguzi na kuondoa kabisa credibility ya uchaguzi. Lakini naamini kabisa kwamba tutaweza kudhibiti vizuri na mchakato utaweza kwenda vizuri kwa amani kabisa.